Kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa nchini Tanzania ni jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa kwenda kumpongeza na shukrani zote ziende kwa Mbosso Khan kwa sababu ameachia EP ambayo kiukweli mpaka hivi sasa imeachia historia kubwa sana na inaendelea kufanya makubwa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki, kwa sababu imeingiza ngoma zake nyingi kwenye trends mbalimbali, yaani ndani na nje ya Tanzania. Hii EP tangia imeachiwa bana, imekuwa ni EP ambayo inaongelewa kwa sana na kila mmoja akipongeza kwamba ngoma yangu mimi ni Kadada, ngoma yangu mimi ni Power, ngoma yangu mimi ni Aviola, kila mmoja akiwa na chaguo lake kutokana na namna ambavyo hii ngoma imemridhisha. Mwingine akienda kwa Nusu Saa, nyingine kwa Jirani, nyingine Mary Jaya. Kwa kweli ngoma imekuwa na track list almost kama 7 hivi kwenye EP yote, ndo ngoma imebebwa namna hiyo, EP imebebwa na ngoma 7. Sasa tukaangalie moja ya history ambazo zimeweza kutengeneza mpaka hivi sasa. Historia ya kwanza ni kwenye trending. Mpaka hivi sasa hii EP imeweza kuingiza ngoma 3 kwa nchini Tanzania, yaani trending imeingia kwenye namba 3. Ngoma ya kwanza ni Power, ngoma ya pili ni Nusu Saa kama unavyoona, na ngoma ya tatu ni ya Viola. Hizo ni ngoma 3 ambazo zimeingia nchini Tanzania, lakini kule nchini Kenya inatajwa ngoma 5 zimeweza kuingia kwenye listi, yaani kilichobakia ni ngoma moja tu ya Mary Jaya na ngoma nyingine ikiwa na jina kidogo limenitoka. Lakini kingine ambacho mpaka hivi sasa kwenye hii albamu ama EP imeweza kukitengeneza kwa nchini Tanzania, imeweza kuweka historia kubwa kwa sababu ni moja ya EP ambayo imeongelewa tangia kuachiwa kwake. Yaani tangia kuachiwa kwake mpaka hivi sasa challenge, kila mtu anasema bana, hii ni ngumu kumeza. Lakini historia nyingine ambayo imewekwa katika mtandao wa Apple Music, hii Room Number 3 EP imekuwa ni EP ambayo imeingiza ngoma zote 7. Yaani imagine, ngoma ya kwanza imekuwa Power, ya pili ni Nusu Saa kama unavyoona, namba 3 ni Mary Jaya, namba 4 Aviola, namba 5 tena, namba 6 Siko Single, namba 7 ni ngoma ya Somani. Hebu niambie kwenye listi ya wasanii wako ambao wewe unawafahamu kama kuna msanii ambaye amewahi kutumbukiza ngoma zote kwenye listi ya trends ya Apple Music. Moja ya mtandao mgumu sana wa watu kuweza kutengeneza numbers ni mtandao wa Apple Music ama Spotify. Ni mtandao ambao kiukweli namba yake ni kubwa sana ya watu namna ambavyo wanautumia, kwa sababu wengi wanafuatilia muziki ya nje kuliko hata ndani. Lakini tumeweza kushuhudia mtoto bana kutokea nchini Tanzania, mwenyewe anajiita Muhindi wa Kusini, akija kuandika historia hii kubwa ambayo kila mmoja imemwacha mdomo wazi. Bana, naamini ataandika ujumbe mkubwa sana kuweza kuwashukuru mashabiki zake kwa sababu hiki kitu ambacho kimefanyika sio kitu chepesi hata kidogo. Naamini Aviola kwangu mimi ni moja ya ngoma bora sana ambayo imefanya vizuri, inaendelea kufanya vizuri, lakini watu wengi kwao ni Power. Tusiishie katika mtandao wa Audiomack peke yake ama Apple Music. Tuingie katika mtandao wa Boomplay. Boomplay top searched song, ngoma ambazo zimetafutwa zaidi katika mtandao wa Boomplay. Bana, hii album ni kama maji vile. Yaani usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga basi utafulia, usipoyafulia utayapikia. Sasa katika mtandao wa Boomplay top searched song, ngoma ambazo zimeongozwa kwa kutafutwa zaidi nchini Tanzania, namba 1 ni Power, namba 2 ni Aviola, namba 3 ni Nusu Saa na namba 4 Siko Single. Bana, historia imeenda kutengenezwa na Mbosso Khan, Mbosso Mshedede. Mungu akubariki na ngoma yako na EP yako ikafanya vizuri nchini kote Tanzania, ikiendelea kuandika historia. Bye bye. Mimi naitwa Dr. Mateka.